Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
E, watu wangu, tulisema whatever you do unto the dark must come out to light manze. Hmm? Umeona kitu yenye inafanyika huko Kileleshwa Estate 25 manze. Hmm? The things this other gender do for pesa manze, it must be studied watu wangu. Cause mtu wangu, unakula shonde ndo upate pesa. That's why nimeshindanga nikikwambia follow influencers menye mko the same level manze. Na hiyo kitu ndashinda nimeinsist. So sad sana. Kwa hujasikia hiyo story bwendo usachapa Kileleshwa Estate 25 ujisikilie we mwenyewe.
Eh, The Cool Kid, mbona umekasirika hivyo?
Usiniulize.
Ha?
Wachana na mimi tafadhali.
Kuna nini?
Wako wapi?
Akina nani hao?
Wako wapi hao watu wenye wanatutishia na soft life, kumbe unapelekwa huku Kileleshwa Estate 25 kukula kinyesi yao na mashonde yao?
Eh, hey.
Kwani imekuwa Sodom and Gomorrah?
Sijui.
Alafu naenda kuwaona.
Sasa unaenda wapi?
Wako na bahati sasa bado wanapumua juu niko hapa.
Eh.
Nikifika hapo nitakanyaga shingo niwanyoroshe nyua. Na sitaki mchezo.
Ehe. Mtu kama anataka soft life afanye nini sasa?
Afanye nini ya nini? Si afanye biashara yenye kwa wise. Mbona anafanya akufe in the next one week?
The Cool Kid, unaenda huko fanya aje? Mimi naku advise, achana na life ya watu.
Ati?
Achana na maisha ya watu.
Wewe ndio mmoja wa watu.
Kileleshwa Estate 25 is on the limelight because we have an easy way of getting rich easily without hard work. All that you need to do is to consume your own human waste. And from there, you earn like 4K. This is copied. This is a story that is trending about Kileleshwa Estate 25, whereby a girl ate her own human waste, did not augur well with her. The system ejected again whatever it had ejected. And now it decided it's not only the human waste, but you even have to throw up some blood. That is when the rich tycoons from Nigeria and Germany waliona kumeharibika, wacha tuitane for medical intervention. Huu mwaka mtaniita bosi, doesn't matter the ways, the means, what matters is the ending. We, sina mengi ya kusema, ila kusema ya kuwa the same way unajipataga kwa clearance pale airport ama ukicross border pale East Africa, whichever way, we have a lot of screening that is done. I think should be done even to these foreigners. Do they have good reports when they are coming to this country? Ama do they collude with some officers and then they access Kenya? Because I think Kenya now has become another nation that anybody can just chip in. Na wewe ukienda pale una scrutiniziwa mpaka karibu moyo wako uonekane what is the intention of you leaving the country. I feel kuna some loophole that the government needs to mend. Aya, when I look at the also the high rates of unemployment, could it be another reason as to why the young ones have decided any means as long as we survive? Don't forget the 10 gentlemen. Were they 10? The ones who were involved in a money heist of 449 million. Unfortunately, hawa na wao hawakuwa wanajua kuinvest. They would have invested this money. We also have the three boys, one from Nakuru. Na wao walikuwa involved in another scandal, sijui ni gani. I think the government of the day, you really need to sit down and think about how you want to address the emerging issues among the youth. This is a matter that needs to be taken seriously, not forgetting the femicide in this country. Anyway, wasichana mjipende, love yourselves. Mtu asikuforce ukule pupu yenye wewe mwenyewe ukiona hata ukiflash unasikiaga kutapika. There is no way you can eat such thing. It is yuckish. There is no way whatever the body has rejected, you want to give it back again.
Hapana, hiyo hii ni arega.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.